Wahadhiri katika vyuo vikuu nchini wameapa kuendelea kususia majukumu yao darasani hadi pale serikali itakapowapatia shilingi bilioni 22. Wakizungumza na wanahabari baada ya kuandaa maandamano hadi katika makao makuu ya Wizara ya Elimu, wahadhiri hao wameitaja hatua ya serikali kuwapa shilingi bilioni 10 wiki moja iliyopita kuwa kejeli na dalili kwamba serikali na wakuu wa vyuo hawapo tayari kumaliza mgomo huo. Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini Kenya kupitia muungano wao wa UASU kwa mara ya pili chini ya wiki moja walikongamana katika chuo kikuu cha Nairobi kabla ya kuanza maandamano yao ili kushinikiza mazungumzo, makubaliano na hatimaye mwafaka wa utaratibu kutekeleza makubaliano ya pamoja kuhusu utendakazi na malipo CBA wa mwaka 2013 hadi 2017.
It is the government through IPUCCF that has refused to bargain with us. They first came up with an offer of 3%, and the mirror image of that 3% is that 10 billion sum. If you want to negotiate with lecturers, please come with a counter proposal and let it be structured. And we want it to be justifiable, that you can be able to defend it with something which is written down the way we gave you an 11-page proposal.
Wahadhiri wameshikilia kwamba hawatalegeza kamba hadi matakwa ya mishahara na marupurupu yaangaziwe kikamilifu jinsi mkataba wa CBA unavyoelezea.
Bring 17 billion to be shared only by UASU members. 17 billion. And if you bring it, I will call off the strike before the secretary general calls off the strike.
Despite UASU giving a new affordable proposal, the Ministry of Education and Treasury have not facilitated IPUCCF with an enhanced counter-offer for the expeditious conclusion of 2013-2017 CBA.
We denounce the use of armed police in trying to intimidate lecturers, first from the Garissa University and Meru University of Science and Technology.
Wahadhiri hao wameapa kutorejea kazini wakati huu sherehe za kufuzu kwa wanafunzi zinapotarajiwa. Shadrack Miti, KTN Leo.